Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, uweze kufika mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema hofu ya maisha, mtego wa Ibilisi. Naamini tunakwenda kwenye kipindi chetu cha 6 sasa. Na tumekwisha kuzungumza mambo kadha wa kadha. Tuliangalia historia ya taifa la Israeli kidogo katika uhusiano wao na Mungu na katika uhusiano wao wa kumiliki urithi wao na maangalizo ambayo Mungu aliwapa na vile ambavyo hawakuweza kuyashika, na kwa sababu hiyo basi wakajikuta wameingia katika hofu, na kwa sababu hiyo wakajikuta wameingia katika utumwa ama wameingia katika mtego. Leo tutaendelea. Kuna jambo ambalo tulikuwa tumelianza hapo kipindi kilichopita, kwa hiyo nataka leo tulichambue kidogo, tuliweke sawa sawa ili uweze kuelewa. Sasa nafahamu kuna wengine labda mmezoea kufundishwa hatua 5 za kupata kitu fulani, hatua 6 za kufanya kitu fulani, jinsi ya kumkabili, jinsi ya kutambua, jua jinsi ya na ni mafundisho ambayo ni mazuri, lakini wakati mwingine ni vizuri tukaongea alafu tukamruhusu Roho Mtakatifu akakuibulia mambo katika hayo ambayo tunajadili ambayo atakuvusha. Kumbuka tunapatikana katika YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini unaweza kupata mafundisho kwa njia ya sauti katika Telegram. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kufanya hivyo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukiwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na maisha yao yaweze kubadilika. Kwa hiyo ninakupa hongera sana, na kama unanisikiliza na haujafanya maamuzi ama hujawahi kushiriki hata siku moja kuchangia gharama kupeleka vipindi vya Injili kwa njia ya redio, basi nakualika uweze kufanya hivyo, nami najua ukifanya utafurahia mno kiasi kwamba utaka uache tena. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema katika utangulizi, somo linaitwa hofu ya maisha, mtego wa Ibilisi. Sasa kuna hofu nyingi nafahamu ambazo labda zina katika, ngoja niseme hivi, nafahamu kwamba kuna hofu katika maeneo mbalimbali ya maisha ya mwanadamu, lakini tunafahamu maeneo mawili makubwa ambayo huwa yanasababisha hofu ni katika eneo la niseme afya na uzima, kwa maana ya kwamba mtu anapokuwa ameshikwa na ugonjwa na haswa akakamatwa na ugonjwa ambao labda hauna matibabu, wengi huwa wanakuwa na hofu ya mauti. Na kuna hofu nyingine inayohusiana na eneo la fedha na uchumi. Na ningeweza nikafika mbali zaidi nikasema hofu katika eneo la fedha na uchumi labda limetawala ama linachukua nafasi kubwa zaidi kuliko labda hofu nyingine zote. Sasa watu wanaweza wakakubali waziwazi ama wanaweza wasikubali waziwazi, lakini ukweli ndio huo. Na kwa maana hiyo hata ukiangalia kinachosababisha watu wakaingia kwenye madeni ni kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni la muhimu sana kwa Mkristo kuwa nalo makini, na ndio maana Biblia inajaribu kusisitiza sio tu kwamba inazungumza kwamba Kristo alimharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti ili aweke watu huru ambao walikuwa na hofu ya mauti, lakini pia inazungumza kwamba hatukupewa roho ya uoga, roho ya hofu, bali tumepewa roho ya upendo, nguvu na akili timamu na kiasi. Kwa hiyo unaweza kuona anasema mkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mmepokea roho ya wana. Kwa maana hiyo twalia Aba. Kwa hiyo Biblia iko wazi kabisa kuhusiana na swala hili na eneo hili, na unaposoma Biblia utaona kila mara labda alikuwa malaika ametumwa kwa mtu, anapotokeza kwa mtu, kitu cha kwanza kwa anasema usiogope.
Mungu naye alipokuwa mara nyingi akizungumza na watu, anazungumza usiogope, kupitia manabii amezungumza usiogope. Nadhani kuna mtu mmoja akasema ukihesabu ni mara ngapi Mungu amesema usiogope, unakuta ametamka mara 300, nadhani kama na 65 ama 66, ikiwa ni kwamba usiogope kwenye kila siku moja ya mwaka. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni la muhimu sana. Sasa wakati Mungu anawatoa Israeli Misri na kuwaleta katika nchi ya Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali, aliwaambia na akawapa angalizo. Akasema mnavyoingia katika hii nchi ama katika maeneo mapya, msifanye maagano, msifanye mapatano, makubaliano na wenyeji wa hiyo nchi. Lakini pia msiogope miungu yao, msije mkaiabudu miungu yao. Mkiiabudu ama kuiogopa miungu yao, basi jambo hilo litakuwa ni mtego kwenu. Kwa hiyo ni angalizo ambalo Mungu alitoa kwa Israeli kama nilivyokuwa nimeonyesha huko nyuma. Na kwa maana hiyo Israeli hawakusikiliza ushauri wa Mungu ambao alikuwa ameuzungumza kwenye Waamuzi mlango wa 2 kule utauona. Kwa hiyo tukija kwenye Waamuzi mlango wa 6, baada ya Israeli kukaa katika mateso makali, Bwana akatuma nabii, nabii akaanza kuwapa maelekezo. Mungu akaanza kusema kupitia nabii kwa nini wameingia katika hiyo shida. Kwa hiyo nataka ule mstari wa 10 Waamuzi 6:10 tuusome tena. Anasema, kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori. Yani kwa lugha nyingine hiyo msiiche ingekuwa ni msiihofu. Kwa hiyo ngoja nitoe ile neno msiiche tuweke usihofu. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiihofu ama msiogope miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Kwa hiyo anasema sababu kwamba mmeingia katika mtego wa Midiani na Waamori na nini wanawatesa na kuwanyanyapaa, ni kwa sababu wakati mmekuja katika ile eneo niliwaambia, niliwapa angalizo, niliwapa onyo, msiiche, msiogope, msihofu miungu ya Waamori. Kwa nini? Kwa sababu utakapoihofu miungu yao, kitakachofuatia ni wewe kuiabudu hiyo miungu na kuitumikia. Kwa kuabudu na kutumikia huwa kuna chimbuko lake ni kwenye hofu. Sasa kuna hofu za aina mbili. Kuna hofu mbaya ambayo mara nyingi inatokana na ibilisi, na kama tunavyoona hapa mamauti, na kuna hofu ile ya heshima. Na hapa ninavyozungumza ilikuwa ni hofu ya kuheshimu, kuicha, ndio anasema msiiche. Kwa hiyo na watu wengine wanasema nini? Okay, ngoja nikupe tofauti kwa sababu Biblia inazungumza kwamba hofu ya Mungu, hofu ya ibilisi. Kwa hiyo saa nyingine watu inawachanganya, wanasema sasa nitajua hofu ipi ni ipi. Okay, tena taratibu. Kitu cha kwanza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukisoma Biblia ukaangalia jinsi ilivyo inavyoeleza na ukachanganya labda na uzoefu, kwa mfano nikuelezea tu kwenye jinsi ambavyo mimi nimeweza kuona katika neno kwamba anapotokea malaika ametoka kwa Mungu ama Mungu mwenyewe anapokutokea uwepo wake. Sasa iwe umeona kwa damu na nyama ama iwe umesikia uwepo wake kwa milango mingine mitano ya fahamu, kinachotokea kama huyo malaika ama Mungu mwenyewe na uwepo wake amekutokea, kitakachotokea, yes, kuna hofu ambayo inakushika, lakini hii hofu inakufanya ni kama inakuparalyze, kwamba unakuwa una hofu kiasi kwamba huwezi kujitikisa. Unaogopa kujitikisa, unaogopa kufungua macho, unaogopa kusogeza mkono, yani hujitikisi, unabakia kama umeganda. Hofu ya Mungu ndivyo ilivyo. Hofu ya Mungu ndivyo ilivyo. Ndio maana wengine wanasema nikapoteza nguvu kusoma sura ya kina Danieli, wanakuelezea hivyo, kusoma kina Ezekieli wanakuelezea hivyo. Kwa ndivyo ilivyo hofu ya Mungu. Kwa anapotokeza either mjumbe wa Mungu kwa maana ya malaika, ama anapotokeza uwepo wa Mungu mwenyewe anapotokeza, maana yake ni kwamba kuna hii hofu ya kiungu inakukamata, ya kimungu inakukamata kiasi kwamba unakuwa kama umeganda. Tunakwenda sawa sawa. Sasa hofu ya ibilisi yenyewe ni tofauti. Maana yake ni kwamba inapotokea hofu ya ibilisi, kitu cha kwanza kinachokuja kichwani ni kukimbia. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kitu cha kwanza kinachokuja kichwani ni kukimbia. Hofu ya Mungu ikija pap, kitu cha kwanza kinachokuja kichwani kwako ni kutulia. Be still. Kama unaganda. Lakini hofu ya ibilisi inapotokeza pup, kitu cha kwanza kinachokuja kichwani ni kukimbia. Unatafuta kukimbia. Kwa hiyo ndio njia nyepesi kabisa ya kutofautisha kati ya hofu ya Mungu na hofu ya ibilisi. Na siku nyingine kama ukiwa kwenye maombi ama mko mahali umejitenga labda, alafu ikaja hiyo hofu ya kusikia umekimbia, badala ya kukimbia, kemea katika jina la Yesu Kristo. Tumia mamlaka yako leo katika jina la Yesu Kristo na arrest Kamata hiyo hali na kuitiisha. Lakini kama ni ya Mungu, automatically kila kitu kitakwambia ndani mwako usijitikise. Be still and know that I am God. Tulieni na mjue kwamba mimi ni Mungu. Kwa hiyo tunasema tuitofautishe hiyo. Sasa hapa Mungu anazungumzia kwamba hawa jamaa wamehofu miungu ya Waamori, na kwa maana wameiruhusu, kwa hiyo wamejikuta wakiiabudu na kuitumikia. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa wameabudu na kutumikia, jambo hilo limekuwa mtego kwao. Na kama unakumbuka tulisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 8:19, akawaambia mtaangamia hakika mkiiandamia miungu mingine, mkiifuata miungu mingine, mkaiabudu na kuitumikia, mtaangamia hakika. Sasa kwenye Agano la Kale walikuwa wanaabudu Baali ama wanaabudu Maashera, walikuwa wanaabudu fedha na dhahabu. Katika Agano Jipya Bwana Yesu anatuambia Mathayo 6:24 kwamba huwezi kumtumikia Mungu na mali. Na kwa maana utakapoanza kuwa na hofu dhidi ya fedha, dhidi ya haswa fedha nizungumzie, itakachotokea ni kwamba itakusababisha wewe uanze kuiabudu fedha na kuitumikia fedha. Na hii sio nafasi nzuri ya wewe kama Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe tumeitwa, tumezaliwa mara ya pili, sio tu kwamba tufanane na Kristo, lakini pia tumeitwa ili tuweze kumwabudu Mungu na kumtumikia. Na akasema wazi kabisa wakati tukiwa katika harakati hizo, kwa lugha nyingine tuliona ametuita akatuingiza katika nchi ya maziwa na asali, kwa maana ya kwamba nchi katika maisha yenye utele yasiyopungukiwa na kitu chochote. Ili nini? Ili sisi tuwe na uhuru sasa wa kuweza kumwabudu na kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Na ninapoanza kugubikwa na hofu inayotokana na mambo ya maisha, inayotokana na habari ya fedha, inayotokana na habari ya kujikimu na mahitaji yangu, maana yake inanisababisha mimi nianze kuabudu na kuanza kutumikia fedha. Na nikifanya hivyo tayari Mungu alishasema utaangamia bila shaka. Tunakwenda sawa? Sasa Wakristo wengi wamejikuta katika ile eneo wana matatizo, wana changamoto na sasa nitaanza kuzungumza vitu kidogo hapa, vinaweza vikawa tough kidogo, vinaweza vikawa vigumu kidogo, lakini sio kwa maana mbaya, kwa maana nzuri, tunataka tusaidiane. Na kwa sababu ya hofu kwamba Wakristo wengi wanatawaliwa na hofu ya fedha, na ndio maana hawaenendi sawasawa na walivyoitwa. Kumbuka tumebarikiwa ili tuwe baraka. Ndio Biblia inavyosema. Sababu ya Mungu kukubariki wewe ni ili wewe uwe baraka. Na sifa ya baraka ni kutoa, sio kupokea. Na kwa maana hiyo ilitarajiwa Wakristo wawe ni wakarimu, wawe ni watoaji kuliko wengine wote, kuliko watu wengine wote, kuliko watu wengine wote. Na shida tulionayo ni kwamba Wakristo badala ya kuwa wakarimu na watoaji, wamekuwa mara nyingi ni mabahili, ni wachoyo, na wanatafuta kubarikiwa, wanatafuta kupewa badala ya kutafuta kutoa. Sasa hiyo imezaliwa na nini? Imezaliwa na hofu ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu wanaona haitoshi walichonacho. Sasa najua ni lugha ngumu kidogo ya kuizungumza, lakini tukitaka kusafisha kidonda, tukitaka kidonda kipone lazima tukisafishe. Na wakati tunakisafisha kidonda maumivu huwa yanakuja makali sana. Lakini kumbuka, baada ya hayo maumivu kitakachofuatia ni kidonda kupona. Na sisi tunataka kupona. Kwa hiyo kinachotusumbua sisi ni kwamba Wakristo wengi wamejikuta wanaabudu na kutumikia fedha. Kwa lugha nyingine, wana hofu ya maisha ambayo imezaliwa na kwa sababu ya hofu ya fedha. Kwa hiyo wanaicha fedha. Wanaicha fedha. Kumbuka kuna ambaye msiiche miungu ya Amori. Kwa hiyo wanaicha nini? Wanaogopa fedha, wanaheshimu fedha mno. Na hili ni tatizo. Siwezi kueleza ni mara ngapi nikaa kwenye kusanyiko la Wakristo ukizungumzia kwa mfano ukazungumzia sema okay, hebu nina kitu nataka kukifanya hapa, tunahitaji shilingi 500,000 labda. Alafu naanza mwenyewe nasema okay, mimi nitatoa labda shilingi 50,000. Alafu unaangalia katika watu walioko mbele yako, utaona watu wengi wanaangalia chini. Wanakamatwa na nini? Na aibu na fedhea. Kwa nini Wakristo wanakuwa na aibu na fedhea? Kwa nini wakisikia eneo la fedha inapotajwa wanajisikia hali ya uduni, wanasikia hali ya aibu, wanasikia hali ya fedhea, na wengine wanakwazika, wanakasirika? Why?
Wakati Wakristo tuliitwa tuwe baraka. Kwa nini inapotokea fursa ya kutoa, badala ya si kushangilia na kufurahia, tunakwazika na kuumia mioyo? Hebu tujiulize hilo swali. Kwa nini? Kwa nini inapotokea fursa ya wewe kumsaidia mwingine unapata shida? Kwa nini haufurahii? Sijui kama unanielewa. Sasa hofu hii inatoka wapi? Hii hofu inatoka wapi? Kwa Waisraeli ilitoka wapi? Na kwetu sisi leo hii, hii hofu chimbuko lake ni nini? Kwa nini Waisraeli walifika mahali wakaanza wakawa wana hofu dhidi ya miungu ya Waamori, na kwa sababu wakaishia kuiabudu na kuitumikia? Na kwa nini leo hii na sisi tunakuwa tuna hofu dhidi ya fedha na mali? Kwa nini tunakuwa tuna hiyo hofu kwamba fedha ndio inatupangia? Tunaogopa kutoa, tunaogopa kuwa baraka. Why? Kitu gani? Kwa kipindi kilichopita nilikugusia kitu kimoja. Kwa hiyo nikasema twende kwenye Kumbukumbu la Torati 31. Kumbukumbu la Torati 31, mstari ule wa 6. Sasa kwa wale wageni ambao mnajiunga kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo, staili yangu mimi ya ufundishaji tunaongea zaidi. Naongea na wewe, napenda kuongea na wewe kama niko nyumbani kwako. Kwa hiyo mimi sio mhubiri, kwa hiyo sina style, sina hatua tano. Kwa hiyo wewe sikiliza tu neno, tega sikio, mambo yatakwenda vizuri. Sasa sikia Kumbukumbu la Torati 31:6. Anasema Mungu anawaambia Israeli, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope. Unasikia hilo neno? Msiogope wala msiwahofu. Msi nini? Msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Kwa hiyo anasema usiogope wala usiwe na hofu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, yuko pamoja nawe, tena hata kuacha wala kupungukia. Sasa tuende taratibu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kinachoniwezesha mimi nisiwe na hofu, kinachonisababisha mimi nisiogope ni nitakapotambua kwamba Bwana Mungu wangu yuko pamoja na mimi na kwamba hata nipungukia wala kuniacha. Huo ukweli utakapoingia ndani ya moyo wangu, huo ukweli utakapozama ndani ya moyo wangu, maana yake ni kwamba hofu inapoteza kuwa na nafasi. Hofu inapoteza nafasi ya kuwa na ushawishi katika maisha yangu. Kwa mtu yeyote utakayekutana naye ana hofu katika eneo lolote la maisha yake, ni kwa sababu amesahau kwamba Bwana ama Mungu amesema sitakuacha wala kupungukia, niko pamoja nawe masaa 24. Sijui kama unanielewa. Ndio anasema msiogope wala msiwe na hofu, kwa maana mimi Bwana Mungu wenu niko pamoja nanyi. Mimi Bwana Mungu wenu nakwenda pamoja nanyi, sitawapungukia wala sitawaacha. Sasa sijajua rafiki wewe unayenisikiliza kama umewahi kukaa ukatafakari kwa kina na ukafika mahali kwamba kauli kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, ukweli kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ikawa ni halisi. Sasa nizungumze kidogo kwenye ile eneo hapa. Unaposahau kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, maana yake ni kwamba unaingia kwenye hofu, unaingia kwenye kuogopa. Na ukishaingia kwenye kuogopa, maana yake unaleta tatizo lingine. Sasa kabla sijaenda hapo, tutaangalia labda maisha ya Ayubu kidogo, lakini nipige kambi hapo kwamba anasema usiogope wala usiwe na hofu, kwa sababu mimi Bwana Mungu wako niko pamoja na wewe. Sasa Wakristo saa nyingine nadhani huwa tunajisahau. Ukisoma kwenye wakati unasoma Biblia utaona hii sentensi sana kwamba Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe, ama mimi Bwana Mungu wako niko pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia. Ni sentensi ambayo imejirudia tena na tena na tena. Kwa hiyo wewe unajua unanisikiliza, ni Mkristo, unajiita Mkristo, Unaitwa Mkristo, umejitambulisha kama Mkristo, na wengine wanasema mimi nimezaliwa mara ya pili, na mwingine anasema nimeoshwa kwa damu ya Yesu na nimebatizwa kwa Roho Mtakatifu kwa uthibitisho wa kunena kwa lugha, kwa hiyo mimi ni mwana wa Mungu. Good, wewe ni mwana wa Mungu, safi kabisa. Lakini nikuulize kitu, unafahamu kwamba wewe kuwa Mkristo ni kwa sababu unamwamini Yesu Kristo? Lakini naomba nikuulize swali, katika kumwamini kwako Yesu Kristo unaamini nini? Kwamba Yesu Kristo amesababisha nini? Kwa sababu unajua saa nyingine tuna dhana hizi alafu hatuelewi vitu katika upana wake. Wengi wanaamini kwamba nimemwamini Yesu Kristo kwa kuwa nimemwamini Yesu Kristo kwa hiyo nina uzima wa milele, mimi nakwenda mbinguni, oh haleluya. Na mbinguni unakwenda, wala sio tatizo. Lakini je, hiyo ndio sababu ya Yesu Kristo kuja katika maisha yako? Sasa tuende tukasome Mathayo mlango wa kwanza, tuone Mungu anatutambulisha vipi kuhusiana na ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tukisoma Mathayo mlango wa kwanza tukaanza mstari wa 18, tutasoma mpaka mstari wa 23. Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. 22. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo maana yake nini? Anasema kwamba ujio wa Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ilikuwa ni ujio wa Mungu kukaa na watu wake. Sisi kama unanielewa namna hiyo. Kwa hiyo unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Sasa sijui kama umewahi kulitafakari hilo rafiki. Ndio maana Bwana Yesu kabla ya kupaa katika Mathayo 28 mstari ule wa 20, anawaambia wanafunzi wake, anawaambia tazama niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Emmanuel maana yake Mungu pamoja nasi. Emmanuel imetimiaje? Imetimia kwa Yesu Kristo kuja kuzaliwa katika damu na nyama, kwa mwana wa Mungu kuzaliwa katika damu na nyama. Na siku ulipompokea Yesu Kristo, siku ulipomkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulipompokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ndio siku ambayo Mungu alikuja akahamia akakaa ndani mwako. Na kwa maana hiyo popote unapokwenda Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe masaa 24. Na kwa maana hiyo amesema sitakupungukia wala sitakuacha. Hiyo ndio maana ya kuwa Mkristo. Ndio maana Warumi 8:9 anasema kwamba mtu asipokuwa na roho wa Mungu, mtu asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wa Kristo. Kwa hiyo rafiki, kitu kikubwa ambacho mimi na wewe tunatakiwa tukifanye leo hii ili kushinda hofu ya maisha, tunatakiwa tujikumbushe kwamba kwa kuwa mimi nimezaliwa mara ya pili, kwa kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi maana yake ni kwamba Mungu yuko pamoja nami masaa 24 popote niendako na katika lolote ambalo nitatia mkono kulifanya. Hofu inapotaka kunyenyuka, changamoto inapotaka kunyenyuka na ukaona kwamba inataka kukuzamisha, unatakiwa ujikumbushe useme siko mwenyewe, Bwana yuko pamoja nami, Mungu yuko pamoja nami. Na kwa kuwa Mungu yuko pamoja nami, yeye ndiye anayetangulia mbele yangu, yeye ndiye anayekwenda mbele yangu katika situation hii, katika jambo hili, yeye ndio yuko mstari wa mbele kukabiliana na jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu amesema hata nipungukia wala kuniacha, hata niacha wala kunipungukia. Na kwa sababu hiyo najua siko mwenyewe, lakini pia anasema hata nipungukia, maana yake ni hata nipungukia katika kutumia uwezo wake, katika kutumia nguvu zake na katika kutumia nini, ufahamu wake, ili nini? Ili kuniwezesha mimi na kunifanikisha mimi. Ukiweza kujikumbusha hilo, hofu inayeyuka na ushindi unakuwa ni hakika. Bila Bwana kuwa na wewe huwezi ukashinda. Sio kama unanipata rafiki. Sasa unawezekana unanisikiliza na unasema hivi kumbe Mungu anaweza kaa na mimi masaa 24. Ya, inawezekana kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama hujafanya hivyo, fanya mambo yafuatayo. Sasa Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki.
Asante kwa kuwa umenipokea katika maisha yako, nami sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.